Ramadhani inakwisha kwa jicho la mbali, Ramadhani imeisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe siku zilizobaki tuzihitimishe. Al-umuru bikhawatimiha, wenyewe wanasema mambo siku zote huzingatiwa mwisho. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua yake kila siku akisema, kama wanavyosema wanachuoni, Rabbi jaal khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumin yauma alqaka ya Rabb. Ee Mwenyezi Mungu nijalie bora ya umri wangu mwisho wake, na bora ya matendo yangu miisho yake, na bora ya siku utakazonijalia kuishi ni ile siku nitakayokutana na wewe. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaanisha kwamba mwisho wa jambo ndipo kwenye kuzingatiwa, kama alivyosema wanasheria katika zile kaida zao za kifiki, al-umuru bikhawatimiha. Vipi unaanza sio hoja, vipi umemaliza ndio kwenye utamu. Nachunguza kitu chochote, hata kula, kulala, jimai, utamu kwa wapi? Mwisho. Hata safari, unaanza safari unachoka. Haya, uenda Tanga, ushaiona majani mapana ile pale, raha yake unaionaje? Kwamba alhamdulillah nimefika mimi. Kwa hiyo alumuru bikhawatimiha, Mwenyezi Mungu atujalie miisho mema. Ramadhani yetu huku mwisho iwe bora zaidi kuliko tulivyoanza. Semeni amin. Akubali kila tulichokifanya pamoja na uchache na udhaifu tuliokuwa nao. Sasa kuna maisha baada ya Ramadhani. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuwafikisha kwa mengi, na yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa. Lakini hasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu kwa kunijalia nami ni miongoni mwa wale ambao pia mwaka huu nimeshiriki japo kwa uchache uradi wetu huu ambao wengine tangu wadogo tumeukuta upo mpaka baadaye na sisi tukaingia katika minual ya kuwa watendaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila hizi, lakini nitangulie pia nami kuwaombea Mwenyezi Mungu waasisi wa jambo hili. Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao wale ambao washatangulia kwa mikono yao ya kuume, na ayafanye makaburi yao ni raudha min riyadhil janna, na wala asiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na hawa ambao wamebaki, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye kheri na wao na sisi, awaondoshe kila aina ya ajizi, uzito, na awatie nuru katika maisha yao. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia nitangulie kumuomba Mwenyezi Mungu